Karibu mama.
Asante sana. Habari za hapa? Shwari kabisa. Niambie, mimi naitwa Anna Makakala, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji
Moshi.
Tanzania.
Tanzania.
Nipo pamoja na timu yangu.
Mwenyekiti wa kijiji wa eneo hili Ayubu Ramadhani Rajabu.
Asante. Unaitwa? Okay. Ehe. Na uko na timu yako?
Na hawa ni migambo wote hawa. Huyu ni mwenyekiti wa kitongoji lakini ni mgambo, na mimi mwenyekiti wa kijiji lakini ni mgambo.
Okay. Ehe, safi sana. Ehe.
Karibuni, tulipewa taarifa zenu tangu jana leo.
Asante.
Kwa hiyo tulikuwa tunawasubiri.
Asante sana. Na hali ikoje?
Hali iko kama ilivyo, lakini hakuna ambacho kimekuwa tofauti, kwamba hakuna watu wametumia nguvu kupita.
Ehe.
Tulivyoweka ulinzi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hakuna aliyosema tunapita maana sijui corona imeisha, tunazuia hivyo mpaka tupewe ruhusa.
Kwa hiyo hakuna anayekwenda na hakuna anayekuja.
Hapana.
Okay, kote kuko kimya kabisa.
Pako kimya mpaka tupewe ruhusa kwamba jamani, sasa hali ni hivyo, mtu akitaka kwenda Taveta hapana. Maana na wao wale wa kule nao wanadhibiti hivyo hivyo. Hapo ng'ambo ile kuna watu tu na wako hapo nao wanadhibiti hivyo hivyo.
Na hakuna bidhaa zozote zinazopita.
Amna.
Okay.
Iko ni hapo. Iko ni
Niko ni moja na nyingine.
moja na kule Kenya nako hivyo hivyo. Lakini hapa ipo. Ndio hiyo hapo.
Ndio maana unaona kama pametulia, ni kwa sababu ya hiki kipindi cha corona, na tunaomba hata kama corona inaisha bado waendelee, tushirikiane, tufanye pamoja, sababu hata wakiondoka unaweza kuiona ile distance sisi.
Wajua hao wenye hivi vyombo? Mnawajua?
Ni wazaliwa
Ni wazaliwa hapa. Mafunzo.
kamili.
Mnapata mafunzo ya polisi, mnapata mafunzo ya uhamiaji wakati mkiwa kwenye mafunzo, si ndio? Na jeshi la wananchi, si ndio? Kuna kuwaga na kwa hiyo mnapata mafunzo yote.
Kabisa tunatumia vyombo vya moto.
Kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama ni kufanya kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo wewe ukifanya kazi ukiona sehemu hii hapa inahitaji nguvu zaidi au ya chombo kingine ambacho ndio chenye mamlaka zaidi, unatoa taarifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mnashirikiana, lakini huwezi kufanya kazi peke yako.
Ni kweli.
Mgambo huwezi kufanya kazi peke yako.
Ni kweli.
Na pia uhamiaji hawezi kufanya kazi peke yao. Kwa hiyo ina maana vyombo vyote lazima wafanye kazi kwa pamoja.
Ni sawa sawa.
Kwa hiyo ushirikiano ndio maana mmeweza kufanya hivi.
Ndio.
Lakini kama mngekuwa peke yenu mngeweza kufanya?
No.
Au angekuwa chombo kimoja angeweza kufanya?
Haiwezekani. Ni kweli.
Isingewezekana. Kwa sisi tunaomba tuendelee kuwa na ushirikiano. Kila mtu ana nafasi yake na ushirikiano ndio utakaleta mafanikio makubwa sana.
Ni kweli.
Wote ni watoto wa baba mmoja, si ndivyo?
Safi kabisa.
Mimi nikienda nikisema ni nani, babangu ni yule yule. Na chombo kingine kikienda babake ni yule yule. Kwa hiyo ushirikiano ni muhimu sana, tutakuwa na matokeo mazuri. Kwa mimi nafikiri kwamba hapa mkikuta kwamba mtu amekuja na milungi na chombo chake mnamnyang'anya.
Ni sawa. Mnamnyang'anya. Ni kweli.
Sababu kwanza sisi hata kwa sheria ya uhamiaji pia mtu ukimkamata mtu uhamiaji kwenye chombo, sheria inasema kabisa huyu ambaye ni mhamiaji haramu amepakizwa kwenye gari la mtu ambaye alikuwa anamsafirisha, chombo chake kinakamatwa.
Naruhusu.
Nakamatwa.
Kitakamatwa na yeye mwenyewe pia atapewa adhabu ya stahili kutokana na sheria jinsi inavyosema.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii pia ni magendo. Kwa hiyo tutashirikiana na sisi, tunafanya kazi pamoja na TRA, vyombo vyote vya nchi.
Ni mageni.
Kutoa taarifa tu.
Sawa sawa.
Sisi tunawashukuru kwa kazi nzuri mnayofanya kwa kweli, kwa kushirikiana pamoja nasi.
Ni kweli.
Mwaminifu.
Sawa sawa.
Unajua ukishapewa meno ya kufanya kazi lakini kwamba usitumie vibaya. Si ndivyo eti?
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo nyinyi mnakaa hapa, mnajua mnasema nani hatuoni kwamba mmefanya kitu fulani. Msije mkawa mnafanya kazi za magendo zikamalizwa tena hapa hapa. Mnatakiwa nyinyi kwamba mkiwa mmeshika lazima mshirikiane na watu na hao watu yani sheria ifuate mkondo wake.
Sawa.
Kuna wakati mtu unasema kwamba basi mimi nimekukabidhi, alafu na wewe unamaliza kivyako vyako ambapo havieleweki. Kwa watu wakianza wanaanza kuona tena hawa sio wenzetu.
Safi kabisa.
Unaona? Kwa hiyo sisi tunapenda kufanya kazi pamoja na vyombo vyote kabisa.
Sawa kabisa.
Na hilo kama unasema changamoto hazitaisha mara moja, lakini tutalichukua tutakapokuwa tunakaa pamoja, basi unalipeleka tunaone kwamba ni jinsi gani linafanywa kazi.
Sawa.
Mwenyekiti ameonyesha ushirikiano mkubwa sana pamoja na timu yote. Walikuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu, lakini nashukuru sana kwa uzalendo wao. Walijitoa sana, hasa kile kipindi cha corona na mvua, hata sisi katutia uchungu, ndio maana tukatafuta lile tente at least kwamba mvua inaponyesha kubwa wawe ndani, au wakati wa jua kali kama hivi wapate mahali pa kupumzika.
Na mvua.
Okay.
Kwa hiyo nikushukuru sana mwenyekiti pamoja na timu yako.
Sawa. Mimi naitwa Ayubu Ramadhani, mwenyekiti wa kijiji Kitogoto, kata ya Kivisini, kijiji tarafa ya Jipendea, wilaya ya Mwanga. Okay. Naweka ulinzi wa masaa 24 Na tuko kivukoni kabisa, tena tuna hema. Kwa hiyo hakuna ambacho kinacho toka Tanzania kwenda Kenya. Kwa hiyo tuko vizuri na hakuna kilichotokea kikatumia nguvu. Hakuna mtu aliyetokea akatumia nguvu kwamba nataka kuvuka, nataka kufanya hivi. Hapana. Kwa hiyo tuko vizuri. Immigration hapo awali ilikuwepo, hata watu walikuwa wanavuka vuka tu maana wanaona tu kitu cha kawaida, lakini immigration walikuja akatukabidhia maelezo yenye msingi kwamba tukae tujiamini kwamba na sisi ni askari, na sisi tukawa na hema walipotuletea. Na
Kwa kwetu nani sidani?
Sisi ni dani tumepangana tu, maana hapa hata ukipanga tu Huyu.
Huyu ndio afisa kata.
Kata ya Jipe.
Mheshimiwa.
Habari?
Salama, salamu aleikum.
Alaykum salaam ndugu yangu.
Wazima kabisa.
Wazima kabisa.
Salamu aleikum.
Salamu alaykum.
Pole, naona mmetusubiri sana, mmesikia.
Sana tena tukaandaa sehemu kukaa tujadiliane nini kwa kidogo.
Pole pole, tumekuwa na safari ndefu na mambo mengi, tusamehe. Lakini nimekuja na timu yangu yote. Kuna watu ambao mnawafahamu hapa eh? Kuna afisa kata wa uhamiaji anakuja kuwatembelea mara kwa mara, si ndio eh? Maanake sisi siku zote tunafanya kazi na jamii, karibu na jamii. Kwa hiyo mimi leo nipo tu kwenye ziara ya kazi ya kawaida, lakini nikasema ngoja nipite kwenye vile vipenyo ambavyo tunajua sasa hivi tuna corona, kuna mambo mengine yanaendelea, lakini kwetu Tanzania ni shwari kabisa. Lakini nikasema niangalie changamoto zile ambazo zinakwenda. Sasa nyinyi ndio wenyeji, mimi naomba niwasikilize kwanza kabla mimi sijawa msemaji, kama inawapendeza.
Ni amani kabisa kabisa, tunatembeleana. Hii kipindi cha corona watu wana, lakini usalama wa majirani toka nyuma, hamna matatizo.
Na mimi naomba tuendelee kuwa pamoja. Kama kuna changamoto zingine za kiusalama tupeane taarifa. Asanteni sana.
Haya, pia na nyinyi tunawashukuru sana.
Lakini ninachomshukuru DIO alikuja na idea nzuri sana kwamba sasa ana askari watano na ushirikiano kwa sitaki kusema sana, vyombo vingine ulikuwa sio mkubwa sana. Kwa hiyo akaja na ubunifu kwamba tutumie mgambo. Tulikuwa highly successful, na kama utakumbuka kamanda, mama yetu mkuu wa mkoa alikuwa na safari nyingi zaidi kwenda Rombo kuliko kwetu. Siku moja mimi wanamtena na bosi wangu anamtena, nikamwambia mama, mbona kule kwangu huji sana? Sema wewe kwako uko vizuri bwana. Kwa hiyo nikamwambia tunasifia bwana, tuko vizuri. Kwa organization yetu ilikuwa nzuri na mama naye alikuja akatukagulia na aliridhika. Kwa kweli nikajisikia jeshi wa uhamiaji nao kwa idadi ya watu ndio kwa nao time tulikuwa chache sana, lakini the performance was excellent.
Shukuru wilaya kwa jinsi ambavyo unapata ushirikiano kwenye ofisi zangu. Najua kama hizi changamoto nilizosema, nikisimama peke yangu singeweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kusema kazi nzuri ni ya kwako pia, sio mimi kusema kwamba ni kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja. Nashukuru sana.
Ni kuwapa wananchi hati za kusafiri nchi jirani na zile za ng'ambo.